Nahjul Balagha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Min kalami Amiril Mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhim, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Maneno mazuri sana, maneno ya kutufahamisha, ya kutuelekeza vipi tumpe haki mwanadamu, lakini vile vile vipi tumpe haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amir al-Mu'minin katika Hikam namba 165 anasema kwamba katika hikamu hii, la ta'ata li makhluqin, hakuna utiifu, hakuna utii kwa kiumbe, lakini utii ambao utapelekea kumuasi Muumba. Ukiona kwamba taa hii ni kwa ajili ya kumridhisha kiumbe mwanadamu, lakini utii huu itakuwa ni sababu ya kumuasi Mungu, utii huu na utiifu huo na taa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitaki, na vile vile utaenda kuadhibiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bosi wako, mwajiri wako amekutaka ule mwezi wa Ramadhani kwa sababu tu yeye hafungi, lakini na yeye akakuletea chakula ukala. Ukimtii katika hilo, basi utakuwa umemuasi Mungu, utaenda kuadhibiwa. Acha kufukuza hiyo kazi, lakini usimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumridhisha kiumbe. Usije ukakubali kuvunja ubinadamu wako, usije ukakubali kuacha dini yako, usije ukakubali kumridhisha tu mwajiri au bosi au kiumbe chochote, lakini ridhaa hiyo ikakupelekea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ataenda kukuhukumu na ataenda kukuchoma kesho siku ya Kiyama. La ta'atan li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna utii, hakuna unyenyekevu, hakuna utiifu kwa mwanadamu katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utii huo ukiwa takupelekea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نبينا.